Maneno yamekuwa mengi sana, Kagoma hivi Kagoma vile. Kamati inazunguka, kamati inasema waende wakazungumze kati ya Yanga na Kagoma, wakapatane, wakakae pembeni. Mbona swala la Buswita hawakuambia wakakae pembeni? Walihukumu kwamba ni mwaka mmoja. Je, tukubali kwamba shauri ambalo kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji walimhukumu Buswita kumfungia mwaka mmoja na kurudisha pesa kwa Simba walikuwa wamekosea? Kama hawakukosea, kuna haja gani ya kupinda pinda? Swala la Kagoma lina sura ambayo inaeleweka kabisa, ambayo iko wazi. Kagoma anatakiwa afungiwe mwaka mmoja kama kanuni inavyosema. Lakini kipindi hicho alikuwa ni Elias Mwanjala. Mwanjala na kamati yake wakakaa, wakaangalia scenario kwamba Pius Buswita ni mchezaji wa Mbao, ana mkataba na Mbao kama ilivyo kwa nani? Kwa Yusufu Kagoma. Alikuwa na mkataba na Fountain Gate FC. Ule mkataba maana yake mandate alikuwa nayo timu. Huyu mchezaji huyu Pius Buswita alichukua hela ya Simba wakati bado hajazungumza na klabu. Ni kama ilivyo kwa Kagoma. Kagoma alichukua pesa ya Yanga wakati hana mazungumzo na Fountain Gate FC. Umeelewa? Baadaye Simba kaenda kumshawishi Kagoma. Ni kama Yanga ambavyo kaenda kumshawishi Pius Buswita. Pius Buswita akakubali kujisajili Yanga, akaingia makubaliano na Yanga kwa sababu Yanga wao wakaenda kuongea na Mbao, na kama ambavyo Simba wao wakaenda kuongea na Fountain Gate FC. Sasa scenario ni nini? Scenario ikarudi kwenye kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji kwamba mwenye kosa hapa ni nani? Ni mchezaji. Twende kwa Pius Buswita. Pius Buswita 2017 alikula nyundo ya mwaka mmoja bila kucheza. Umeelewa? Sasa hiyo nyundo ndo unakuja na picha ya nini kinachoendelea kufanyika. Ni kwamba
Asante sana watazamaji wa Like Media, tunawakaribisha tena katika sakata la michezo. Tupo hapa na Rugano Israeli, tunataka kuzungumzia swala la Kagoma kwamba Kagoma sasa hivi imekuwa ni gumzo kwamba Yanga anahusikaje kwa Kagoma na Simba vile vile, vipi itakuwaje kumhusisha Kagoma katika mechi zake zote alizocheza Kagoma. Vipi Kagoma anaweza kafungiwa au inakuwaje kuwaje hapo Rugano Israeli?
yes, unajua swala la Kagoma kuna watu wengi wanazunguka sana. Swala la Kagoma lina black and white. Umeelewa? Nyeupe ni nyeupe. Kagoma anatakiwa kufungiwa. Kagoma kutokana na kanuni ya 66, sawa eh? Anatakiwa kufungiwa. Hiyo kanuni ya 66 ishaye kumfungia mtu anaitwa Pius Buswita. Lakini kwa watu ambao watakuwa nakumbuka kuhusiana na michezo, mwaka 2016 17 kuna mtu anaitwa Mohamed Mkopi, mdogo wake Saidi Mkopi alikuwa ametoka Mtibwa Sugar akaenda prison, katoka prison. Sasa wakati akacheza msimu mmoja prison, akaenda kujiunga na Mbeya City, kiasi ambacho kilipelekea Mbeya City yule mchezaji akafungiwa kwa sababu yeye alikuwa kwenye mkataba na Tanzania Prison, lakini akaenda kusajili Mbeya City kinyume na makubaliano na timu husika. Lakini ukiachana na hiyo, kubwa zaidi ambayo inafanana na hili la Kagoma na Yanga, Kagoma na Simba, na hizi timu zote mbili zilikuwa na husika. Pius Buswita alikuwa anachezea Mbao, Simba wakaenda kuzungumza na Kagoma, umeelewa, wakampa milioni 10 akaweka kibindoni. Yanga wao wakaenda kuzungumza na timu yenyewe ambayo ilikuwa ni Mbao, bwana, tunamtaka mchezaji, wakakubaliana maslahi na nini fresh fresh. Baadaye leseni ambayo wanatoa alikuwa ni Mbao, wakatoa kwa ajili ya kumruhusu kwamba anatakiwa kwenda kucheza, si umeelewa, kwenda kucheza Yanga. Simba akaenda kudai pesa zao kwa Pius Buswita, yani wakaenda kushtaki kwa maana kwa kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji, akaenda kushtaki kuhusiana na swala la Pius Buswita. Sasa kilichoamriwa kwa Pius Buswita dhidi ya Yanga na Simba ndicho ambacho kinatakiwa kikamliwe dhidi ya Kagoma na Simba na Yanga, si umeelewa? Kwa sababu scenario ni moja. Kagoma alienda kusaini mkataba na Yanga na akachukua pesa. Maana yake Ni kwamba ile kusaini mkataba na Yanga, sawa, alichukua pesa, ingaje pesa si kama alirudisha, ni kama vile ambavyo Buswita alifanya, akachukua hela za Simba, sawa, baadaye akafanya nini? Akazirudisha, lakini baada ya kamati kusema azirudishe zile pesa. Sawa, scenario hiyo hiyo Simba wameenda kuzungumza na nani? Na timu. Wakaenda kuzungumza na timu ambayo ni Fountain Gate FC ambayo ndiko alikotoka Kagoma. Na Buswita Yanga walienda kuzungumza na Mbao. Matukio hayo yanafanana kwenye kuonekana kwake na matukio yake. Sasa yalipoenda kutokea, manake Simba wakaenda kwenye kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji yani kumshtaki mchezaji. Sasa ndo hapo watu waje kuangalia matokeo yake yalikuwaje. Walivyofika kwenye shauri, kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji, kipindi hicho ilikuwa chini ya Julius Elias Mwanjala. Sawa, alikuwa ndo mwenyekiti. Sasa hivi ni Saidi Sudi, lakini kipindi hicho alikuwa ni Elias Mwanjala. Mwanjala na kamati yake wakakaa, wakaangalia scenario kwamba Pius Buswita ni mchezaji wa Mbao, ana mkataba na Mbao kama ilivyo kwa nani? Kwa Yusufu Kagoma. Alikuwa na mkataba na Fountain Gate FC. Ule mkataba maana yake mandate alikuwa nayo timu. Huyu mchezaji huyu Pius Buswita alichukua hela ya Simba wakati bado hajazungumza na klabu. Ni kama ilivyo kwa Kagoma. Kagoma alichukua pesa ya Yanga wakati hana mazungumzo na Fountain Gate FC. Umeelewa? Baadaye ushawishi wa Kagoma, Simba kaenda kumshawishi Kagoma. Ni kama Yanga ambavyo akaenda kumshawishi Pius Buswita. Pius Buswita akakubali kujisajili Yanga, akaingia makubaliano na Yanga kwa sababu Yanga wao wakaenda kuongea na Mbao, na kama ambavyo Simba wao wakaenda kuongea na Fountain Gate FC. Sasa scenario ni nini? Scenario ikarudi kwenye kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji kwamba mwenye kosa hapa ni nani? Ni mchezaji. Twende kwa Pius Buswita. Pius Buswita 2017 alikula nyundo ya mwaka mmoja bila kucheza. Umeelewa? Sasa hiyo nyundo ndo unakuja na picha ya nini kinachoendelea kufanyika. Ni kwamba sheria ya kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ikachukua hatua ya kumfungia mchezaji kwa kukiuka makubaliano ya mwanzo ambayo walikubaliana na Yanga, sawa, lakini hakuzungumza na klabu. Yanga wao walienda kuzungumza na klabu, manake walipata idhini na haki ya kufanya nini, ya kumtumia mchezaji, kwa sababu mpaka timu yenyewe ilimruhusu, ndio inayomiliki, na ndio maana Buswita alicheza Yanga. Kwa hiyo hata Kagoma atafungiwa kucheza, anatakiwa afungiwe kucheza, lakini ni mali halali ya Simba. Na zile pesa ambazo alizichukua Kagoma kwa Yanga anatakiwa azirudishe, kwa sababu Yanga hawakuongea na timu ambayo ndio ilikuwa na mandate ya kuzungumza. Kwa hiyo scenario ambayo naizungumza sasa hivi, watu wengi watawezekana wakawa wanakwepa kwepa, wanakwepa kwepa wanatokea huku. Chukueni scenario ambayo ilishawahi kutokea ya mtu anaitwa Pius Buswita. Sasa hivi yuko huko kusini, yuko Namungo, sawa? Scenario ambayo ilitokea 2017 haina utofauti hata chembe kuhusiana na Kagoma. Kiasi ambacho alikubaliana na Yanga, iwe Kagoma alichukua, iwe Kagoma hakuchukua, lakini alisaini mkataba ambao umepelekea mpaka kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji wakakaa kama kamati kuanza kujadili. Maana yake kuna mkataba ambao Kagoma aliusaini, na Kagoma mwenyewe anakiri kabisa kwamba alisaini, lakini anachokisema sema ule hauna issue. Ulisaini mkataba bro, unasema hauna issue.
Pesa ulipokea.
Na pesa ulipokea hukupokea, ulisaini mkataba. Uliingia mkataba, ila baadaye ukaenda kukubaliana na mkataba wa Simba. Lakini ukichukua scenario kama ambayo nimesema ya Pius Buswita wakati yuko Mbao, Yanga wanaenda kuongea na timu ya Mbao. Ukichukua scenario ya Simba wao ambao waliongea na mchezaji, sawa, Yanga ndo akachukua akawa na nguvu ya kumtumia mchezaji. Kwa hiyo Simba bado ana nguvu ya kumtumia Kagoma. Umeelewa? Ambayo ndiyo ilimhukumu sasa kwa maana kanuni ya 66 ambayo ilimhukumu Pius Buswita ya kufungiwa mwaka mmoja, ukiachana na hekima ambazo zikuja kutumika baadaye za kumpunguzia kifungo na vitu kama hivyo, sawa. Ile hukumu ambayo ilitumika ya Buswita ilikuwa ni kumfungia mwaka mzima.
Watuambie kamati imebadilika, ile kanuni haipo? Kama ipo tayari tuna framework, tuna picha halisi ya mtu ambaye aliiba kuku akafungwa miaka 5, mfano wa kimaisha kawaida. Mwingine akiiba kuku kwa mfumo ule ule, hakuna mjadala, ni kwenda kumfungia, lakini bado haki ya kumtumia Kagoma wanayo Simba, kwa sababu Kagoma kavunja kanuni ya 66, sawa, ambayo inasimamia masuala ya wachezaji. Kwa hiyo kitendo cha kwenda kusajili Simba wakati alichukua hela ya Yanga, saini za Yanga zipo. Alafu kuna kitu ambacho kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji iondoke kwenye masuala ya hekima. Sawa, iondoke kwenye masuala ya hekima. Tumeona mara nyingi sana hekima inatumika sana, na ndipo ambapo wanazianga hizi timu kubwa hizi Simba na Yanga zinatumia mwanya huo huo. Kumbuka swala la Faisal alitumia hekima. Sawa, ndani yake kulikuwa na vitu ambavyo havijakaa sawa, mpaka dakika hii watu hawana picha kamili. Swala ambalo limekuja kuleta picha angalau nzuri, watu wameenda katika mfumo ambao wanauelewa vizuri, ni swala la Awesu Awesu ambalo Simba walinyang'anywa haki ya kuwa na umiliki wa Awesu Awesu mpaka waende kwa nani? Kwa KMC, mpaka wakaja kutoa hela nyingine. Manake kamati ilitenda haki. Ndipo ambacho kinatakiwa kwenda kwa Kagoma. Maneno yamekuwa mengi sana, Kagoma hivi Kagoma vile. Kamati inazunguka. Kamati inasema waende wakazungumze kati ya Yanga na Kagoma, wakapatane, wakakae pembeni. Mbona swala la Buswita hawakuambia wakakae pembeni? Walihukumu kwamba ni mwaka mmoja. Je, tukubali kwamba shauri ambalo kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji walimhukumu Buswita kumfungia mwaka mmoja na kurudisha pesa kwa Simba walikuwa wamekosea? Kama wakukosea, kuna haja gani ya kupinda pinda? Swala la Kagoma lina sura ambayo inaeleweka kabisa, ambayo iko wazi. Kagoma anatakiwa afungiwe mwaka mmoja kama kanuni inavyosema, na hiyo haina mjadala. Na pesa kama alichukua Yanga anatakiwa irudishe, hiyo haina mjadala, kwa sababu framework tunayo. Mfano wa kile kitu ambacho kilishai kutokea tunacho. Buswita ni mfano tosha kabisa wa kile ambacho kilifanyika. Kwa hiyo tuondoke hapa. Tumekuwa kipindi cha usajili huwa mara nyingi kinakuwa na purukushani nyingi sana huku na kule, huku na kule. Hii ni swala zima ambalo kamati wenyewe wanalitengeneza, kwa sababu wachezaji wengi, sawa, hawajui hizi mambo, lakini timu zinajua. Timu zinajua kwamba mbona kipindi kile kilitokea hiki na hiki, hapa tutafanya tutatokea kama ilivyotokea, kwa sababu kamati haina msimamo. Umeelewa? Nadhani kamati ya sasa hivi chini ya Saidi Sudi, mpaka mahojiano ambayo nimeyapata kutoka katika vyombo vya habari tofauti, wanasema kwamba waliwaruhusu Yanga na Kagoma wakae wazungumze. Wanaenda kuzungumza nini? Kanuni inasemaje? Wao wenyewe wana mandate gani? Mandate yao ni kwamba ulikosea wewe, piga panga. Kuna watu ambao wako mtaani huko waanze kujua kwamba kuna swala hili halitakiwi. Mfano la Kagoma kusaini huku na kusaini huku. Maana yake kama angekuwa anajua kwamba kuna swala la Buswita lishai kutokea, Buswita akafungiwa mwaka mzima, angeheshimu mkataba, angebaki Yanga na angewaambia Yanga, bwana, fuateni utaratibu muende kwenye nini? Kwenye klabu. Lakini pia kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji Yanga wana kitu cha kujibu. Je, au watuambie Fountain Gate FC wakati wanazungumza na Kagoma na mkataba na hiyo timu, Yanga walienda kuambia Fountain Gate wazungumza na mchezaji wenu, walitoa taarifa? Na je, alikuwa amekidhi vigezo vya miezi 6 vya kutoa taarifa tu na kuongea na mchezaji, au ilitakiwa Yanga wakazungumze na mchezaji? Hivyo vyote inatakiwa unapokuja lili swala liende kwa upana zaidi, yani kisifichwe kitu, ili kuondoa makandokando ambao kila siku kwenye ligi yetu wamekuwa ingia leo toka hili kinaingia hiki kinakuwa hiki, mara la kesi. Unakumbuka la Hassan Kesi pia lishai kutokeaga swala la Hassan Kesi, ukawa ni mvurugano hivi, likatokea sui la Buswita kama anavyosema Mohamed Mkopi, sui la nani, mambo yamekuwa vurugu vurugu. Ni kwa sababu ya kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji hazina msimamo ulionyoka kwamba hii ni black, hii ni white. Black and white vyote vinatakiwa visimame kutofautisha. Yaani mtu akiangalia anajua hapa niko gizani, hapa nyeusi ni gizani. Akikaa kwenye nyeupe hapa niko sawa sawa, huku ndo kuliko kuwa sawa sawa. Sasa akianza kutuyumbisha na tupeleka huku, mimi nasema mpaka dakika hii Kilichobakia Yanga wanachotakiwa kuvuna kwa Kagoma, sawa, warudishiwe pesa yao kama Kagoma alichukua, sawa. Simba wana haki ya kumtumia Kagoma, lakini Kagoma anatakiwa afungiwe. Na Yanga kama hawakufata mtiririko mzima wa kuzungumza na mchezaji, kamati iende zaidi ikachungulie kule walifanya nini. Inawezekana walizungumza na mchezaji wakati mchezaji yuko kwenye mkataba, si ndio? Sasa hapo ni nani ambaye atakuwa analea uovu? Ni kamati. Kamati itoke ikae, wala isipepese macho, itumie kanuni kama zilizotumika zingine, black and white, tunaweka wazi ili mpira wetu usonge mbele. Hakuna huruma. Kulishatumika kanuni ya hekima ya kumwacha Buswita baada ya kumeza mwaka, kabla hajameza mwaka mmoja, hekima bwana, kijana atapotea huyu, kijana atafanya nini? Hekima inahitajika, lakini sheria lazima isimamiwe ili kuweka kunyosha mambo yote yakae sawa sawa. Kwa hiyo swala ya Yanga na Simba kuhusiana na kamati, lazima kamati ibebe mzigo, ihakikishe inaufikisha mzigo unapotaka. Mtu lazima afungiwe na mtu lazima apate haki yake. Kama Yanga wanadai hela kwa Kagoma, lazima Kagoma arudishe pesa, na lazima Simba aruhusiwe kumtumia mchezaji, lakini mchezaji lazima apate adhabu.
Asante sana. Lakini pia vipi hatari ya Simba kwa labda kunyang'anywa pointi kwa game alizocheza Kagoma?
Simba hawezi kunyang'anya pointi kwa sababu moja. Kwanza, TFF ndio ambao anatoa leseni. Angekuwa wa kimataifa tungesema ITC. Sawa? Lakini kwa wachezaji wa ndani ni leseni. Leseni wametoa TFF kwa maana kwamba Simba walifata mfumo halisi wa kupata huduma ya Kagoma. Walienda kwenye timu yake ambayo Kagoma alikuwa na mkataba nayo, wakazungumza na Fountain Gate FC, wakauziana. Yanga walizungumza na mchezaji, hawakuzungumza na Fountain. Ndio maana Yanga hawajamshtaki Fountain Gate FC. Yanga wamemshtaki Kagoma. Kwa hiyo Yanga kama angekuwa ameuziana na Fountain, Fountain ndio ingekuwa wanadaiwa kwamba tuliuziana mchezaji, kwa nini mmemuuza sehemu nyingine? Kwa hiyo kama Yanga hawakuuziana na Fountain Gate FC, kwa nini wamshtaki Kagoma? Umeelewa? Na kama anamshtaki Kagoma, Kagoma ndo anatakiwa wajibike hata kwenye mashauri haya. Mwanasheria wa Fountain au wa wapi anamsaidia Kagoma, sio ili shauri sio la Fountain. Nimemsikia pia afisa habari wa Fountain Gate FC amelizungumza kwa upana sana, lakini ukiangalia scenario yote hiyo, kitu cha pekee ambacho kinaenda kumaliza vyote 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 vyote, sawa, ni kuhusiana na kesi ya Buswita, sawa, Yanga na Simba, ule mvutano wao na mchakato wa Simba pamoja na mchakato mzima, kila kitu kiko sawa. Kama kuna mtu alifungiwa kule, hata huku atafungiwa tu, umeelewa? Kama huku kuna mtu alinyang'anywa pointi, lakini kwa sababu yeye alikuwa bado hajacheza na mchakato uliendelea kabla mambo hajaanza kucheza, Simba hawezi kunyang'anywa pointi kwa sababu hana kosa ambalo linamhusu yeye. Kosa ni kwa mchezaji ambaye anatakiwa afungiwe. Kuna vitu vingine pengine wataviangalia wenyewe kama kamati kwamba kama mchezaji alikosea na akatumika, nani mwenye kosa, ni Simba au mchezaji? Lakini mchezaji lazima afungiwe. Kufungiwa kwa Kagoma huku hakuzuiliki, lazima afungiwe ili kuweza kuwanyosha na wengine ambao wako nyuma, lazima afungiwe. Ndio maana mwizi anatakiwa akafungwe ili watu wengine waogope kuiba. Sasa tukiacha hivi, manake wengine watakuja. Umesaini milioni 50, kuna mtu nakupa milioni 80, sasa 30 siachi. Lakini sikutakuwa na hekima fresh, lakini hela nitaipata. No, wajue kwamba umeenda kwenye mtego huu na unafungiwa. Wengi watakuwa wamekaa sawa sawa.
Asante sana bwana, tumepata ufafanuzi kidogo ambao unaweza ukatupa uelewa. Mimi nakushukuru sana Lugano Israeli, pia niwashukuru watazamaji wa Like Media, msisahau kusubscribe na kushare na kucomment. Asante sana.